Yaani we kaka wewe utakuja kulia kilio cha mbwa koko wewe. Wewe. Hey. Yaani mpaka nakuonea huruma, yaani ulivyo kama Mario tu pale. Hata kama ndio ukweli, simama kama mwanaume. Eh? Ukisimama kama mwanaume ndani mpaka mwanamke wako anakuheshimu, hajalishi upo nyumbani kwao. Sasa umekaa kaa tu kama mwanamke. Ovyo.
Lakini mume wangu, yule mwanamke niliyokutana naye njiani ni nani kwako?
Anakuhusu nini?
Nilitaka tu nijue, kwani nikijua mimi mke wako kuna ubaya?
Kwani nani aliyegoma kuhusu mimi sio mume wako? Mimi siko hivyo. Yule ni mfanyabiashara mwenzangu tu, na pale tulikuwa tunachukua vijola ili tupeleke sehemu. Mimi siko kama wewe unashindwa kujicontrol hadi bwana wako unampa nguo zangu.
Lakini mume wangu, hayo mambo si tulishayaongea, mbona unapenda kurudia rudia? Sasa hivi unajua umebadilika sana mume wangu. Yaani sasa hivi unatoka toka tu ovyo, umebadilika, huna muda na mimi, huna chochote, yaani hujali chochote kuhusu mimi. Kwa nini mume wangu?
Oa. Unajua stori zako hazina kichwa wala miguu. Yaani sifa ya mwanaume ni kutoka, lazima ahangaike huku na kule. Yaani mimi unataka nikae ndani mimi begi tatu. Mimi lazima nihangaike huku na kule kwa sababu ndo mwanaume anavyotakiwa kuwa. Alafu sikiliza nikwambie. Masuala ya kuniuliza kuhusiana na wewe mwanamke sitaki kusikia tena. Si umenielewa? Yaani wewe ukija kwangu njoo na mada nyingine. Alafu kitu kingine. Leo naweza nikarudi au nisirudi. Mshenzi wewe.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili unyong'onyea.
Shemeji, utaishi maisha ya namna hii mpaka lini? Nimesikia kila kitu ulivyokuwa unazungumza na mwanaume wako, na sababu inaonekana ni mimi. Mimi ndo chanzo mpaka unayapitia yote haya. Mi naamini kwamba nisingekuwepo hapa nyumbani kwako, ungekuwa unaishi kwa amani. Mi sipendi bwana shemeji uishi hivi.
Shema, laiti kama ungejua wewe ndo sababu ya mimi kuishi kwenye hii ndoa. Yaani ungejua kama wewe ndo sababu ya mimi kubaki mpaka leo kwenye hii ndoa, usingeongea hivyo. Kwa sababu ninayopitia kwenye hii ndoa kwa sasa na kabla hata wewe ya kuja.
Sasa shemeji, inawezekana vipi mimi niwe chanzo cha ndoa yako kuendelea kuwa salama wakati naona kabisa nasababisha matatizo kwako?
Lakini ukiondoka, nahisi nitajiua. Haki ya Mungu nakuapia. Nitajiua kwa kweli.
Shemeji.
Shemeji nini? Unataka kuondoka na wewe? Uniache peke yangu. Yaani nakwambia kwamba wewe ndo faraja yangu iliyobaki peke yangu na unataka kuniacha. Nenda. Si umezoea kuniacha? Umezoea kuniacha, dunia ishanitenga. Nataka kuondoka na wewe, nenda.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili unyong'onyea. Na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho, niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa,
Yaani wewe mwanangu una tabia za kike. Kwa sababu mimi ninavyojua mwanaume yoyote yule, cha kwanza huwa mvumilivu, cha pili mpambanaji, haijalishi anapitia nyakati gani. Lakini wewe umekuwa kitofauti sana sana sana. Yaani wewe mwanaume unakuja kuishi kwenye ndoa ya watu. Mimi ninavyojua mwanaume hata kama mambo yameenda konyo, anaweza akakutana na washikaji wakampa connection masela na mambo yakaenda sawa, lakini wewe tabia unazoleta ni za kina Mwantumu. Unajua kabisa mimi humu naishi na mwanamke, tuko wawili. Yaani wewe humu ndani unataka nini katika wawili? Wewe unataka nini hapo katikati? Eh?
Lakini brother,
Yaani tena ulivyo mshenzi unataka kutetea. Yaani wewe una pointi gani labda ya kimsingi ya kuongea humu ndani? Eh? Unajua inawezekana tu kumeanza kuniona unanichukulia poa sana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekaa na wewe hapa sina mengi ya kuzungumza. Wewe chagua moja. Uondoke humu ndani au uwe mke wangu wa pili. Nyewe watoto wa kiume nyewe legevu legevu, shamwezi kupambana, kuvumilia shida kidogo tu unataka kwa ndoa za watu. Fresh tu mimi nakunyosha, maisha yanaendelea. Mimi kama unahitaji uwe mke wangu wa pili fresh tu. Mambo ya pwani mimi naishi nayo tu.
bro, hizo unazoleta ni dharau. Mimi ni mwanaume ujue, unaniambiaje vitu kama hivyo?
Mimi nafikiri mwanaume sahihi hata hizi dharau za kuja humu asingefika kabisa. Kwa hiyo wewe ndio unaeleta dharau. Sasa mimi ndio mwanaume. Kama wewe umeleta dharau lazima mimi nikuonyeshe dharau ziko vipi. Mimi ninapokuona kabisa, hebu usijibane bane. Mimi nakuona kabisa wewe mtoto wa kike. Kwa hiyo fresh, kama unaendelea kuishi kama mke wangu wa pili, baridi mimi naishi na nyie. Kwa sababu mimi sioni kama kuna changamoto yoyote ya kuishi na wewe kama mke wangu wa pili.
Haya ni maisha. Ninachokipitia mimi kwa sasa hivi ni kigumu sana. Unaweza ukakutana nacho na wewe pia kikakuta kama hiki kilichonikuta mimi.
Maisha nini? Maisha nini? Hebu sikiza nikwambie. Inaonekana naongea sana unielewi. Chagua moja babu. Uwe mke wangu wa pili au uchole.
Hivi ni kweli kwa sababu ya umaskini ndo nadhalilika kiasi hiki? Umaskini ndio chanzo naambiwa nibaki kuwa mwanamke wa pili, angalikuwa mimi ni mwanaume. I swear to God, umaskini ni kitu kibaya sana. E Mungu wangu, ibariki kesho yangu iwe ya furaha hata kidogo.
Swala lilikuwepo baba K. Siku tatu utalala hapa kwangu, siku tatu utalala kwa mke wako. Mimi siwezi kulala peke yangu. Na siwezi. Tena sitoweza kulala peke yangu. Huo ndio ukweli. Kwa sababu hata nyumbani kuna na mama. Huku yeje nilale peke yangu.
Mpenzi wangu, yani unajua fika kwamba mimi na mke, eh? Mke wangu wa ndoa, afu unataka kwamba mimi niwe nalala huku siku tatu kule siku tatu. Unafikiri mimi hizo siku tatu ambazo nitakuwa sipo mbele ya macho yake nitakuwa namwambia nini?
Mke wako elewe. Inabidi umpe taarifa kama una mwanamke mwingine tena ni mjamzito. Yaani kifupi babangu, ukae ukielewa tu. Utaongea utamaliza maji yako mwilini bure. Ila swala la hapa ni wewe kulala hapa siku tatu na mke wako siku tatu. Ila baada ya kutokujulikana kwangu mimi kwa familia yako hainihusu.
Bunga, bunga, usichokielewa ni nini? Mke wangu hajui masuala ya wewe. Isitoshe wewe ni mchepuko wangu, sio mke wangu. Hebu jaribu kutofautisha mke na mchepuko.
Nafikiri mimi ni mwanaume, mimi ndo na uwezo wa kujua namna gani na seti kwamba kwako nikae muda gani na kwa mke wangu nikae muda gani, ili nijaribu kucontrol furaha baina ya wewe na mke wangu, na sio hivyo unavyotaka wewe jamani. Hebu jaribu kufikiria basi.
Mimi ni mchepuko. Mimi ni mchepuko. Kama mchepuko anaamua kumzaliaga mwanaume wa mtu, basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Na kama nimeamua kukuzalia huyu mtoto, naomba ufuate kile ninachokitaka mimi. Sio mtaka mtoto akae salama. Usije ukamponza huyu mtoto. Naomba unielewe. Utalala siku tatu huku, siku tatu kwa mke wako. Tuone sasa mchepuko na mke nani mwenye nguvu. Na kwa kosa ulilofanya hapa, unaita mimi mchepuko. Baba hapa utoki. Si unanielewa?
Hebu basi jaribu kunipa hata nafasi leo nikatoe taarifa.
Wewe uko taarifa kwenye umma au? Unalala hapa. Si unanielewa? Sasa ukitaka kujua mimi nina cheti cha uchizi au sina, toa miguu yako nenda. Eti mchepuko, mchepuko. Wakati mchepuko unashinda unalilia kitandani. We mjinga nini?
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge, mwili unyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho.
Wewe. Hivi unavyoona naweza kunitoroka mimi? Unaweza ukanitoroka mimi? Mimi sitoki kizembe hivi kama unavyoona wewe. Mbona unajidanganya wewe? Haya, naomba ndani. Rudi ndani. Usitaki kuona upande wangu wa pili. Naona nicheleweshe.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge, mwili unyong'onyea.
Hivi Labani, unajua kwamba mwanaume shupavu haogopi vita vidogo vidogo? Kwa hiyo nakuona unaregarega, usiogope maneno vya watu. Watu ni wameumbwa kuongea. Alafu usitishike sana na maneno ya mume wangu anaongea ongea. Unajua najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Yaani sikuwahi hata siku moja kukaa na mume wangu akanisaidia kazi kama hivi. Yaani unafanya kazi.
Kwangu mimi hili ni jambo la kawaida sana, hasa tukirudi katika maisha ambayo nimekulia mimi. Ni maisha ya kupambana sana. Kwa kazi ya kuosha vyombo hii, yani kwangu ni kazi nyepesi sana kuliko chochote. Yani kijijini hizi tulikuwa tunafanya kama muda wa kupumzika hivi, ndo naosha vyombo. Japo huku mjini naona wanachagua, yani kwamba wa kiume wanafanya kazi hizi, wa kike wanafanya kazi hizi. Kitu ambacho sio kabisa. Ushirikiano ni muhimu sana. Na ndo maana hata mwanamke wangu nilikuwa namsaidia kazi, kwa sababu huko mwanzo tayari mimi kazi nilikuwa nazifanya kama hizi. Nilikuwa nampikia, naosha vyombo. Yaani nikiona amechoka tu, chochote kile anachotaka mimi namfanyia.
Inaonekana marehemu Tatiana alikuwa anaenjoy sana.
Kawaida.
Sawa. Alafu Shemu, nikuulize kitu.
Bila shaka.
Kwenye maisha yako unachukia kitu gani? Yaani kitu gani sio mtu akikufanyia unakerekwa?
Kwangu mimi vitu ambavyo navichukia, kwanza namchukia mtu mnafiki, mtu mwongo, na tukiingia katika upande wa mahusiano labda mtu ambaye hatulii, msaliti msaliti, hivyo yani.
Unahisi Alex upo kwenye kundi gani kati ya watu uliowataja?
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Wewe chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.